Sisi ambao tunakuwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, kuna wakati mwingine tukiwashauri wa Tanzania wanakuwa hawaelewi kwa nini tunashauri hivyo, lakini sisi tunakuwa tumeona kwenye jicho lingine la kiusalama, tunaangalia kwenye macho mengine ya kiusalama na tunaangalia katika taswira ya kwamba wapo wanaotamani tuvurugane. Mwananchi wa kawaida anaweza hata akauliza, hivi serikali kwa nini wanazuia watu kuandamana? Si wanatembea tu. Mbona watu wanafanya mazoezi wanapunguza vitambi kwa kutembea? Kwa nini wazuie wengine? Tunaangalia kwenye jicho la kiusalama kwamba wapo wanaotamani tuvurugane. Lakini wapo wenye nia mbaya zaidi, wanatamani hata katika kuandamana tu hivi wanaweza wakaweka watu wawili watatu wakakwapua dukani kwa mtu, askari katika kuwakimbiza hivi wamekwapua wamekwapua, wao wawe wameandaa watu wengine wafyatue risasi, ionekane nchi ile inaua watu. Kuchafua taswira tu. Kwa nini wanachafua? Wanajua mmegusa kwenye maslahi yao. Kwa hiyo sisi tunatazama katika macho mengi zaidi tunapoongea, raia watuelewe, na hata misingi mingine ya kivyama wanatakiwa waelewe kwamba sisi mambo ya vyama vya siasa yako kwenye katiba. Hamna siku vyama imewahi kuwa adui, kwa sababu yako kwenye katiba ya nchi yetu. Lakini ukiona hata mle tunaongea jambo, ukiona hata mle tumeongea jambo, ujue sura tunayoiangalia ni ile ambayo adui anaweza akapitia. Ndio maana ni vyema sana Watanzania wakaelewa majira tunayopita, wasione ni ya kawaida kawaida. Kuna mahali ambako tumegusa, kuna watu ambao hawajafurahi kwa sababu wamekuwa wakinufaika kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo kwa wananchi ambao huwa wanachukulia vitu kwenye taswira nyepesi nyepesi, mimi kama waziri ambaye nashughulika na masuala haya natoa rai watu wapanue mtazamo wao wanapoyatazama masuala haya yanayojitokeza, wapanue mtazamo huo.